Hii hukumu inaniumiza sana. Hukumu inaniumiza kwa sababu tayari ameshaniharibia maisha. Mimi nina familia na watoto tu, watoto wangu wanasoma. Na sasa hivi ibidi watoto na wameshawe katika shule ya serikali kwa sababu sina pesa na maisha ambayo ninaishi ya kupanga, mimi sina nyumba wala hata nyumba ni idea sijapewa bado. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye alikuharibia maisha, alikuwa anataka kupoteza hapa duniani, kumhukumu miaka 7, alafu na hiyo faini milioni 30. Kwa ile familia inayokuwa naye milioni 30 ni hela ndogo sana. Na kwa hiyo miaka 7 ni hukumu ndogo sana. Yaani inaniumiza sana na watoto wangu sifikiri nitafanya nini kwa sababu sina ubunifu wa kufanya chochote kile nikiwa niko kwa mazingira haya. Na mimi watoto nitahudumiaje? Nakaribia kwa watoto kwa siku moja, yani nauli peke yake inachukua hata 10,000. Bado hapo hatujakula, hatujafanya nini. Hiyo milioni 30 inafanya nini? Inasaidia nini? Na mimi sijui katika maisha yangu nitaishi kwa muda gani? Na watoto wangu sijui wataishi kwa muda gani, wataendelea vipi? Ni mtihani sana yani hii imenitokea. Na kwa hili mimi naona sasa ni kama nitaishia hapa. Hapana. Mimi nitafika hata kwa rais, nitaomba nifike, nitafika kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, nitawaeleza. Kwa hili siwezi kukubaliana nao kwa sababu wameniharibia maisha sana. Watoto, mimi sina mtoto mmoja wawili, na familia yangu ipo tu na inanitegemea mimi, sio mtu mwingine yoyote. Na hapa nilipo sifanyi kazi toka 2016 mpaka sasa. Unakuta hata pesa ambayo nilosaidiwa na mheshimiwa inaishia kwenye kodi tu. Nalipa miezi sita, miezi sita tu natoa milioni ndani ya miezi 6. Fikiria toka mwaka 2016 mpaka sasa hivi mimi naishi vipi? Nakula nini? Kwa hii jinsi ambavyo ilivyo miaka 7, mtu ambaye alikuwa anaua, anakuua afu akae jela ndani ya miaka 7, atoke tena uraiani wakati yeye yuko na viungo vyake tu timilifu. Mimi sioni, sifanyi kazi, watoto wangu wataishi vipi? Milioni hiyo, milioni 30 faini. Mimi itanisaidia nini kwa maisha haya? Watoto wangu wataishi vipi? Watakula nini? Watavaa nini? Wataenda shule vipi? Nyumba ile ni idea mpaka sasa hivi sijapewa, na nimeshindwa kumforce mheshimiwa kwa sababu yeye ameniahidi lakini hakuniambia lini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ile nyumba sijapewa, lakini mimi bado napanga, na kupanga kwenyewe kuna nigharimu. Ndani ya mwaka mmoja napanga milioni 2. Kwa hiyo toka 2016 mpaka sasa hivi hapa nilipo, fikiria zile pesa. Na kama pikipiki ambazo nilizopewa, zingine ambazo zimeibiwa. Kuna moja pikipiki moja na ile bajaji nimegawa kwa yule mke wangu mwingine ambaye tuliachana. Sijui utaratibu wa hiyo faini ya milioni 30 kwa sababu nilifika pale mimi nilikuwa kama msikilizaji tu. Nimesikiliza pale na bahati mbaya au nzuri, na mwanasheria wangu leo yule hayupo, yuko likizo, kwa hiyo yupo kuna mtu alimuomba amshikie. Kwa hiyo sijui utaratibu unakuwaje. Yaani mimi nilikuwa tu ni wa kusikiliza. Kwa hili hapa mimi inaniumiza sana yani. Nitaomba nitafika kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa na nitafika tena, nitaomba nifike kwa mheshimiwa rais. Nampenda sana, ana jitihada kubwa sana kwa wananchi wake. Nitamuomba anisaidie kwa hili.